Masuala ya mjadala wetu wa siku leo, tukiangazia masuala ya biashara na tutakuwa tukiangazia biashara zinazomilikiwa na familia. Najua unajua mifano mingi tu ya biashara ambazo zilipata kunawiri na hata kupanua mawanda yake na zinamilikiwa na familia, na vile vile huenda una mifano ya biashara ambazo zilisambaratika na hata watu kufilisika kutokana na pengine tofauti kati ya ndugu katika familia ambao wanamiliki biashara ile. Kwa hivyo tutakuwa tukiangazia masuala hayo, tutakuwa na wataalamu studioni kutufahamisha tu ni mbinu zipi zitafaa ili kuhakikisha kwamba biashara inayomilikiwa na ndugu inayomilikiwa na jamaa wa familia moja inapata kunawiri, na ndilo swali ambalo tutakuwa tukikuuliza hii leo katika mjadala wetu wa siku. Tutakuwa tukikuuliza kwa mtazamo wako, unahisi kuwa siri ya ufanisi wa biashara zinazomilikiwa na familia moja ni zipi? Unafikiri ni siri zipi ambazo zinaweza kusaidia biashara ambayo inamilikiwa na familia kunawiri? Ndilo swali ambalo tutakuwa tukikuuliza. Weka kauli zako katika mtandao wetu wa kijamii Twitter na vile vile Facebook, hashtag ikiwa ni NTV Sasa. Nitakuwa nikiangazia baadhi ya kauli hizo, na vile vile unaweza kusema nasi kwa kupitia kwa njia ya simu. Hapo baadaye kidogo tutakuwa tukifungua laini zetu za simu ili kukupa fursa kuchangia katika mjadala wetu wa siku ili tupate kuchangizana kuhusiana na swala hili, mbali na ushauri ambao tutakuwa tukipata kutoka kwa wataalamu hapa studioni. Lakini mbali na hayo kuna mengine ambayo yanajiri hapa nchini tutakuwa tukipata kuangazia. Naibu Rais William Ruto anatarajiwa kule Kericho katika mihadhara mbalimbali, lakini kabla ya hapo hii leo asubuhi amempokea mwanachama Cate Waruguru ambaye ni mwakilishi mwanamke kutoka kule Laikipia ambaye alikuwa amekigura chama na kisha kurejea, na vile vile tutakuwa tukipata kuangazia mengine kuhusiana na masuala ya kongamano la ugatuzi kule katika kaunti ya Makueni ambalo linatarajiwa kung'oa nanga baadaye na litakuwa likidumu kwa siku 3. Kwa hivyo tutakuwa tukiangazia hali iko vipi, wananchi wanasubiria wageni, wageni tayari washaanza kufika, na hata kuchanganua baadhi ya masuala ambayo yanatarajiwa kujadiliwa katika kongamano hilo la ugatuzi ambalo lilisitishwa mwaka jana kutokana na uwepo wa COVID-19 nchini. Kwa hivyo ni baadhi ya masuala ambayo tutakuwa tukiangazia tukiendelea na masuala yetu ya hii leo. Lakini mbali na hapo, sasa tuzamie mjadala wetu wa siku moja kwa moja, na nitakuwa nikianza kwa kuwatambulisha wageni wangu. Ningependa kuanzia katika mtandao wetu wa kijamii ambapo tunaye Wanjiru Kabaru ambaye ni afisa mkuu mtekelezaji kutoka kule SME Link International. Naamini kwamba anatupata vizuri. Asante sana Wanjiru kwa kukubali mwaliko. Na vile vile hapa studioni ninaye Moria Kaibunga ambaye ni mtafiti na anajihusisha na masuala ambayo yanafungamana na biashara zinazomilikiwa na familia. Baadaye kidogo tutakuwa vile vile nikimtambulisha Peter Macharia ambaye tayari amefika studioni. Nitakuwa nikimtambulisha baadaye kidogo, ambaye ni meneja mkurugenzi wa Jijenge Credit. Kwa hivyo watatu hawa watatusaidia kujadili swala hili kwa kina zaidi, na pia mtazamaji kupitia laini ya simu na vile vile mtandao wa kijamii kama nilivyokujuza, nitakuwa nikipata kuangazia baadhi ya kauli zako tujue, je, siri iko wapi kuhusiana na biashara hizo. Ningependa tu kuanza na swali la kwanza kuzungumza naye Moria. Ningependa nianze nawe Moria. Tumesikia wengi wakisema kwamba biashara za familia huwa hazijengeki kwa misingi ya kitaalamu, maana yake ni masuala ya urafiki, masuala ya uhusiano, na ndio maana biashara hizi hufeli. Lakini kwa mtazamo wa juu tu, kwa kuanzia Moria, unaweza kusema kwamba unaweza kumshauri yeyote awe na biashara ambazo zinamilikiwa na familia ama familia yeyote kuwekeza katika biashara wanaomiliki kama familia?
Thank you, Dan. Of course, yes. I can always advise people to invest in family businesses. Of course, for this to happen. Of course, ni vizuri watu wa kuwekeza kwa family businesses. Ile tu inatakikana ni kuwa na ule mpangilio ambao unaweza saidia hizi familia kunawiri. So hakuna ubaya wowote kuwekeza katika family businesses, but there should be a plan on how this ought to be done so that these businesses can be successful.
Naam, asante kwa kauli hizo. Peter Macharia, karibu sana. Naona tayari uko tayari kuendelea na mjadala wetu wa siku. Tutakuwa tukisema nawe vile vile, utuelezee mtazamo wako ni upi. Najua kwamba mnatoa ushauri sana kwa wale ambao wanajihusisha na biashara hizi, masuala ya kuwekeza, pengine hata kufungua akaunti za pamoja na vitu kama zile, vitu kama vile. Kwa mtazamo wako kwa juu, una mtazamo gani kuhusiana na biashara ambazo zinamilikiwa na familia, zina ufanisi wa kiwango kikubwa au zinafeli sana?
Asante sana Dan na watangazaji wetu kwa kunialika hapa. Jambo hili la biashara za familia ni jambo la maana sana, kwa sababu ukiangalia kwa kiwango kikubwa cha biashara zote duniani zimeanzishwa na familia. Hata zile kampuni zinaendelea ama zinatoa faida kubwa ama utajiri mkubwa kabisa, mingi hizo biashara ni za familia. Na Nafikiri ni mahali pale ndio biashara mingi zinaanzia kama biashara za familia, ndio baadaye wanaomba iza usaidizi wa kifedha ama wanaalika wawekezaji tofauti tofauti ndio biashara ziweze kukua. Na ningependa ama ningewaomba wawekezaji wengi wajaribu kuweka pesa kwa biashara za familia.
Lakini kwa mtazamo wako unahisi huwa zinafeli sana au zinafanikiwa sana
La, biashara zile zinafaulu zaidi ni za familia. Hata ukiangalia Walmart, Toyota, Barclays, hata ukiangalia hapa Kenya, zile biashara zinaendelea vizuri ni hizo za familia, kwa sababu zinaweza kudhibiti mabadiliko yoyote ya kifedha ama ya kiuchumi bila wasiwasi wowote.
kiuchumi? Sawa, naona Mori angependa kuongeza kitu hapo, na pengine najua licha kusema kwamba nyingi ambazo zimefanikiwa ni zinamilikiwa na familia, vile vile kuna zile ambazo zimefeli. Tutakuwa tukiangazia kujua ni changamoto zipi huchangia. Mori, ungependa kuongeza nini?
Nataka kuongeza vile Macharia amesema, kweli familia, biashara za kifamilia unawiri, but research indicates zile unawiri zaidi ni zile ziko first generation. First generation family businesses are doing very, very well. Tukienda second generation, at least 30% of those businesses fails in the second generation.
Na tungependa tufafanulie hiyo first generation na second generation, unamaanisha vipi?
Good. Very well. First generation ni zile business ambazo ziko managed by the founders. Because the founders already understand these businesses well. They are the ones who had the vision. Then after that, sasa kuna wale, second generation ni wale watoto sasa wa wale founders wanarithi ile biashara.
Wale wanarithi biashara sasa.
Inasema research inaonyesha ya kuwa sasa wakirithi pale second generation, we have around 70% that fails kwa ile second generation. Alafu unapata sasa zile zinaenda third generation ni around 30%. Tukifika kule fourth is around 3%. So, and the reason of course maybe as we shall discuss further down, ni kwa sababu ya ule mpangilio. Hii biashara mimi kama mwanzishi, the founder, nimeweka misingi ipi ndio nihakikishe kuwa ile biashara imeenda kwa ile second generation, yani, kumanejiwa na wale watoto, nimeweka misingi ipi ndio iweze kuenda mzuri. Kuna zile zimenawiri, some have succeeded in subsequent generations, but zile mingi ni zile zimefail after the founders have died.
Zile zimefeli. Naam, asante sana. Tutakuwa tukijua hizo sababu ni zipi. Umezungumzia kuweka msingi bora na mambo kama yale. Ningependa pia kumleta Wanjiru Kabaru katika mjadala huu. Wanjiru, naamini unatupata na unapata kuwasikia wageni wenzetu hapa studioni wakiangazia swala hili. Sijui mtazamo wako ni upi kwanza, hata kwa kuanzia, hata kabla ya kuzamia yale ambayo mnajihusisha nayo ya kusaidia biashara ndogo na biashara za wastani kustawi. Mtazamo wako ni upi kwa jumla tu kuhusiana na swala hili la biashara zinazomilikiwa na familia?
Ukweli ni kwamba biashara zinazomilikiwa na familia ziko na matatizo mingi sana, lakini sio kumaanisha kwamba haziwezi nawiri. Matatizo yake ni kwanza mambo kama kukosa hela, mambo ya venye mnaendelekeza biashara, yani governance. Unapata kwamba mwenye alianzisha biashara
Na mtarejea kwake Wanjiru baadaye kidogo, tatuia radhi kwa hitilafu hiyo. Tutakuwa tukirejea kwake kidogo, lakini tayari ameanza kuzungumzia swala la usimamizi. Amezungumzia swala hili la usimamizi, na pita tukisikia usimamizi mara nyingi watu waanza kufikiria masuala ya fedha. Fedha zinapotajwa huwa kuna matatizo. Sijui wale ambao wanakuja kwenu wakitaka kuanzisha biashara kama familia huwa mnawashauri vipi? Mnawashauri wawe na zile akaunti za pamoja kama familia, au kila mmoja na akaunti yake kisha kiwango fulani wakatengea kiwe chini ya biashara, au mnawapa ushauri kama upi?
Naam, jambo la kwanza lile tunawashauri nalo ni kwamba wawe na account moja ili itajumlisha fedha zote za biashara, na ikiwezekana wawe na account ingine ili itakuwa inajumlisha pesa zao zote za matumizi, kwa sababu pia hawafai kujumlisha pesa zao za matumizi na za biashara. Wanafaa waweke ukuta kiasi ndio waweze kujua kama biashara ina nawiri ama hainawiri. Then ningetaka kuunga mwenzangu hapa kusema ni kweli biashara mingi zote za familia na za kibinafsi for hiyo generation ya kwanza ama miaka Ya kwanza tatu, biashara mingi sana hufunga kwa sababu ya maneno kama ama issues kama pesa ama fedha na management. Na ile njia ya kuzuia hiyo, kitu ya kwanza ni kutengeneza kitu inaitwa succession planning. Ndio wale wazee wale waanzilishi wa hiyo biashara ama wazee wakipatia watoto wao biashara, wao wameweza kuwa na talent ama na hiyo training ya kudhibiti biashara. Na ndio kila wakati nasemanga pia hii jambo la kusomea maneno ya fedha na nini inafaa kuwa inafunzwa shule zetu za msingi na universities na mahali popote kuna training yoyote.
Mafunzo ya fedha ni muhimu. Na hata Peter, kabla hujazamia sana masuala ya suluhu, tungependa kujua matatizo mengine ni yapi mbali na changamoto kuhusiana na msingi bora, kuweka msingi bora aliyozungumzia. Tumemsikia Wanjiru amezungumzia masuala ya usimamizi, hiyo governance, pia umezungumzia masuala ya usimamizi na vile vile masuala ya changamoto za fedha na kuwa na ule mpango wa succession plan hiyo au mpango kuhusiana na urithi. Kuna changamoto nyingine ambazo huchangia kusambaratika kwa biashara hizi?
Jambo lingine ni kama nini inaitwa training, kwa sababu unapata wafanyikazi wengi wa familia wanapata hizo nafasi za kufanya kazi huko kwa sababu wanajulikana, ni kama favoritism. Ukiweka wakati wa interviews ama wakati wa kutafuta wafanyikazi, unakuta kuna mapendeleo kupatia mtu mwenye anajulikana na familia kuliko kupatia mtu professional, mtu wa nje. So unaona wanakosa talent, na hiyo ikiendelea, biashara inaendelea hivyo mpaka inadhoofika, inaisha. Jambo lingine ni maneno ya nini ya kulete ama kutodhibiti maneno za dispute ama watu wa familia wakikosana, mizozo ya familia.
Mizozo, naam. Inaingizwa kwenye biashara,
Mkikosana nyumbani mnakuja na hiyo mashida, hiyo mizozo wakileta kwa biashara, hiyo mizozo inaingia, inashika hata wale wafanyikazi wenye si wa familia. So unaona wafanyikazi wale wa familia pia wanaona hawezi dhibiti hiyo shida, wanaondokea hizo mizozo ya nyumbani, ama wanaona biashara inaletwa inamanajiwa na maneno ya na tempers ama hiyo mizozo ya nyumbani. Na hiyo jambo lingine pia ni maneno kuhusu kama hiyo nimeita succession planning. Yaani hakuna mtu, hakuna kiongozi, hakuna mwenye anadhibiti biashara ama watu wa nyumbani anawaambia sisi wote ni watu wa jamii. Pengine wameandika watu kama 20 ama watu 10, lakini hao watu 10 hawezi kuwa wanapeana instructions ama wanapeana mwelekezo wa biashara. Wanafaa kusema kiongozi wetu ni fulani. So nikiwa na jambo lenye linahusikana na biashara, tutakuwa tunalipitisha kwa pengine kijana yetu yule mzima ama mzee ama mama ndio atakuwa na communicate kwa biashara kuliko yeah.
wanaweka utaratibu fulani. Naam. Na asante kwa hilo, na najua Moria pia angependa kuongezea mengine. Hata kabla hujaongezea, kuna swala ambalo amezungumzia hilo la hilo shinikizo la kumpa kazi mtu ambaye ni jamaa wa familia hata kama hana ule utaalamu, ile unasema ile pressure, mpe huyu kazi hata kama hajasomea ama hana uwezo wa taaluma fulani, mambo kama yale. Pengine ni baadhi ya masuala ambayo huwa unashughulikia unapokuwa ukiangazia masuala haya.
Good, thank you. Asante Dan. Maybe utanikubali kuna majina zingine kwa biashara sina Kiswahili.
Naam.
Unajua kama succession, sijui inaitwa nini kwa Kiswahili.
Naam. Naam, ni urithi tu lakini endelea, sawa.
Unaona, kuna kitu Peter ameongea kuhusu ambayo ni ya muhimu sana. Lazima to differentiate between succession planning and inheritance. Those are two different issues. Na hapo ndio wakati mwingine huwa tunakosea. Mtu anaona kule kama ni kama if I bequeath properties to a child, that is succession. That is different from succession planning. Succession planning ni kule ku identify leaders ambao wataendeleza ile biashara wakati yule alikuwa anaendeleza either amekufa ama ameretire. Lazima to differentiate those two things. Na it's important in succession planning unatafuta yule mtu ambaye ako na necessary competencies to run that business, either ni mtu wa familia ama akuwe pia wa nje. Na kuna mifano mingi hata katika biashara za kifamilia duniani ambapo mtu ameona wacha badala kwa familia yangu nimeangalia in their succession planning, hakuna mtoto ama mtu wa familia yangu ambaye ako na ile the necessary competencies to run this business. Anatafuta mtu wa nje. Now you can check something like Apple Incorporation. Apple Incorporation is purely a family business. Wakati Steve Jobs aliona, wakati alikuwa anatengeneza succession planning yake, alileta mtu anaitwa Tim Cook ambaye ni mtu tofauti, si mtu wa ile familia. Na ukiangalia Apple Incorporation saa hii inaendelea mzuri. Kwa hivyo ni vizuri in the succession planning process kuna vitu mingi ambazo wale founders ama the incumbent managers wanastahili kuangalia kama wamejaribu kutrain mtu ambaye ataendeleza hii biashara, na waone kati ya hawa kuna wale ambao ni non family members na they are more competent, wanaweza pia waachia ile biashara, kwa sababu ile iko na muhimu ni biashara iendelee. Wale watoto wanaweza kuwa shareholders, si lazima wakuwe managers, na waendelee kupata zile tunaita dividends. But kwa sababu ya ile wengine wanapendanga ile family name iendelee, na it's important done for viewers to understand, kwa family business there are two critical aspects: the issue of the business and the issue of the family. Those are two critical issues that must be managed independently. Na naunga mkono vile Peter amesema, lazima tujue kama ni business tuna run, there is that professional aspect of managing this business. We differentiate it from the way we manage the family. The family affairs, when they are being discussed, we can discuss family. When the business affairs are being discussed, we can discuss business. And this, many successful family businesses have even a day set aside,
Ambapo wanazungumzia masuala ya biashara.
Yes, ambao wanazungumzia masuala ya biashara. Hiyo siku hakuna kuzungumzia masuala ya familia. Sijui nani huyu, sijui huyu akaenda na nani, sijui huyu akanikasirikia, sijui huyu akanifanya. Hiyo halikubaliki.
Ningependa kukurudisha nyuma kidogo kabla hujaendelea ili urejee hapo, ili kubainisha tofauti ya succession plan na inheritance plan au mpangilio wa urithi na pia mpangilio wa kuendeleza biashara.
Yes.
Unamaanisha kwamba mtu anaweza amua kwamba mwana wangu fulani atarithi hii biashara, lakini si atakuwa anaisimamia, unamwachia mwingine kusimamia.
Yes.
Kwa hivyo wengi wanafeli kwa sababu pengine wanamwachia mwana wao arithi na pia asimamie, na labda hana ujuzi.
Actually, that is a critical issue in family businesses.
Naam.
And you have realized zile family businesses ambazo, and there is nothing wrong kama huyu mtu ako na uwezo na ni mtoto wa hiyo familia, apewe ile biashara. Lakini kama hana uwezo, anaweza kuwa tu a shareholder. Shareholders are not necessarily managers.
The managers, yeah.
Shareholders just benefit from the proceeds of the business. Na maybe Dan, kama unaweza kuniallow, ni vizuri pia viewers wajue importance of family businesses in the world and in this country. Research shows that 70, I mean 60% of our GDP is contributed by family businesses. And family businesses employ 70% of this country's workforce. But it has been a neglected area in policy formulation. And it is actually
Kwa hivyo katika sheria unasema kuna mapungufu fulani, hazijali sana sheria, hazijali sana hizi biashara.
kabisa. There is no policy that has been there to inform family businesses on how they should be run.
Wacha tumsikie Wanjiru kidogo alafu nitarejea kwako. Wanjiru, samahani tulikupoteza ulipokuwa ukizungumza. Sijui hapo nakumbuka ulichokuwa ukisema, ulikuwa unazungumzia kuhusu mtazamo wako kuhusiana na umuhimu wa biashara ambazo zinamilikiwa na familia, na pengine unaweza kuendeleza usemi wako.
Aya, asante sana. Nilikuwa nasema kwamba hizi biashara za SME ziko na umuhimu sana kwa sababu zinapatia country hela mingi kabisa. Inasaidia about 70% ya GDP na pia inaandika watu wengi kazi sana. Lakini hata hivyo, hizi biashara za familia ziko na matatizo na zinahitaji kuangaliliwa hayo matatizo ndio yaweze kuendelea kudumu na kunawiri, na nimesikia wale wengine pia wakisema hivyo. Mojawapo ikiwa ukosefu wa hela. Unapata kwamba huyu mwenye biashara akitaka kwenda kuchukua pesa pahali, anaitishwa security kwa bank, anaambiwa leta shamba, leta kama ni gari ulete tuweze kukusaidia. Na wengi wao ile hela wanapata, wanajaribu kuweka hiyo hela kwenye biashara ndio hakikishe biashara inanawiri. Pia nimesikia kuhusu succession planning na governance. Ndio unaweza kuwa mtu mzuri kwenye biashara, lakini kuna mambo mengine kwenye hiyo biashara ya services, skills ambayo yanahitajika ndio iweze kusaidia hiyo biashara iendelee kunawiri.
Governance ni kumaanisha kuna ways in which hiyo biashara inaendelea ambayo ndio inaendelea vizuri, lakini bado inaweza endelea kunawiri vizuri. Kwa hiyo part of vile vitu kama governance ni kuhakikisha kuna board, a board of directors. Biashara ikifika mahali, hiyo board of directors inakuwa na watu ambao sio watu wa familia. Na hiyo ni jambo ambalo unaona kampuni hizi ambazo ziko SME zinaendelea kuwa kubwa zinaamua kuweka hiyo board kuhakikisha kwamba yale decisions yataweza kutengenezwa itasaidia hiyo biashara kuendelea vizuri. Tumezungumza kuhusu succession planning. Succession planning ni kwamba venye tumesikia first generation businesses zinaendelea vizuri, lakini mwenye biashara akifa anakufa na mawazo yote, anakufa na all the knowledge. Na kwa hiyo unapata hiyo biashara inaanza kuumia, biashara inaanguka ama inaanza kuzoroteka. Na hapo ndio unapata mambo ya kuwa na a board is very important, na pia kuwa na skilled professionals, yani watu ambao wamesoma wanaelewa mambo ya hiyo biashara. Katika hiyo succession kuna consultants, family consultants wanakuja wanasaidia hizi kampuni. Ninasema kwamba huyu mzee amefika hapa, watoto wake wamesomea hiyo mambo, ndio mtu anaweza rithi hiyo kampuni, lakini kuna hii board itakuja isaidie hapo. Kwa hiyo succession ni very very important kuhakikisha kwamba hizi biashara ziendelee vizuri. Pia hizi biashara zinasumbuka kwamba kwani haziwezi pata raw materials, zinasumbuka kufunguliwa markets, na ndio unapata watu kama sisi, kampuni kama hii yetu ya SME Link inapatia watu hiyo opportunity ya kumarket all their products locally na globally, na pia kuweza kupata hizi resources ambazo wanatumia hapa ndani kuweza kuwasaidia kunawiri kwenye biashara. Pia lack of skills and competence, unapata kwamba hakuna watu ambao wamesomea, kama ni operational, hawatumii technology, hawatumii innovation. Hivyo vitu unapata kwamba the cost of production inazidi kuwa juu na competition wao, competitors wao, the cost of production inaenda chini kwa sababu wako very innovative. Kuna mambo kama training. Ndio unaweza kuwa mtu mzuri kwenye biashara, lakini biashara yako inahitaji specialized training.
Utahitaji mafunzo. Wanjiru, kidogo nikukatize, maanake baadhi ya kauli hizo tulikuwa tumeziangazia, lakini ningependa uzungumzie ile swala la maanake nyinyi mnajihusisha sana na biashara ndogo na biashara za wastani. Kabla biashara haijakuwa kufikia kiwango cha kuwa na ile bodi ama ile kamati ya kusimamia, lile baraza la kusimamia, ikiwa ingali katika hatua za mwanzo mwanzo, ni changamoto zipi ambazo hukumba sana familia, biashara za familia na suluhu iko wapi? Kuna zile biashara zimeanza zikiwa ndogo kabla hazijakuwa sana, pale changamoto haswa huwa ni zipi?
Kwanza katika situation penye huwezi kuwa na board, number one, uko na rafiki yule yuko karibu, sivyo? Uko na rafiki yako wa karibu, labda huyu mtu yuko mzuri kwenye marketing, labda huyu mtu yuko mzuri kwenye technology, unaweza enda useek support for such things. Sio lazima ukuwe na board. Pia wale watu unaandika kazi, kama ni accountant, uandike accountant mwenye amesoma na mwenye ataweza kuendelea na biashara yako. Kumbuka hizi biashara unapata mara mingi hazina ile kitu tunaitwa strategy. Mtu anaanzisha biashara lakini hajui kwenye anaenda in the next one year, 2 years, 3 years. Akikosa kufanya hivyo, anakosa kufanya kitu inaitwa capacity building kwenye biashara yake. Kwa hiyo number one ni kuelewa biashara yako inaanzia wapi na inaelekea wapi. Ukishafika hapo ni kuunderstand ili niweze kufika kwenye niko, nahitaji kuemploy, kuandika mtu mwenye ambaye ako na these skills and competencies ndio anaweza niendeleza. Kama ni wewe kama mwenye biashara, kuna very many companies zinasaidia watu kwenda kusoma. Kama wewe ni mtu wa biashara, wewe mwenyewe unaweza enda usome, ama kama ni mtoto wako ambaye anasoma, unamleta kwenye kampuni, anaanza kuelewa venye hii biashara inasonga mbele, ili hata unaweza tafuta rafiki yako ambaye anaweza kuambia ndio, niko sasa mimi niko na accounts lakini nataka kwenda kuchukua pesa for example kwa bank, nitasaidika aje? Huyo rafiki anaweza kusaidia. Kama ni bank, unaambiwa badala ya kushinda unatoa pesa ukiweka kando alafu na bank profit, weka pesa yote ndio ukiingia kwenye bank unaweza saidika.
Naam, asante kwa kauli hizo, na maanake umezungumzia masuala pia ya mikopo na mambo mengine. Ningependa kumleta Peter katika mjadala huu tukiangazia swala la mtaji au ile capital ya kuanzisha hizi biashara. Tunaona kwamba kuna wale ambao watahitajika kuleta vitu kama vile hatimiliki za mashamba yao na vitu kama vile ili wapate mikopo na vitu kama vile, na kukawa na changamoto wakati ambapo kuna mivutano kuhusiana na ardhi au baadhi ya mali ile ambao wanataka kuileta kama kuwasilisha ili wapate kupata mkopo. Sijui hapo ushauri wako ni upi katika mazingira kama hayo ya kupata mkopo? Biashara ni ya familia na hawana uhakika walete kitu kipi kama ile mnaita security.
Asante sana. Jambo la kwanza kabla hatujapeana mkopo tunaitisha hiyo hati miliki na tunaangalia iko na jina ya mtu mmoja ama ya majina zote za bwana na bibi.
Kama ni shamba lina jina ya bwana na bibi, wote wawili lazima wapeane ruhusa. Kama ni bwana ameapply, ameagiza hiyo loan, akishajaza form lazima alete kitu inaitwa spousal consent, na hiyo imejazwa na bibi. Hiyo ni kumaanisha kwanza kwamba bibi amepeana ruhusa ya bwanake kukopa ama kuchukua ile mkopo. Lakini ukienda kwa vitu kama gari, hatimiliki ya magari na vitu kama hiyo, kama ina jina ya mtu mmoja, huyo bwana ama bibi, yeye ndiye anachukua hiyo loan. Lakini wakiwa wote wawili, yani jointly registered, wanajaza form wakiwa wote wawili. Na kwa hivyo hata wakati kukiwa na jambo lolote litafanya pengine hiyo shamba ama gari lichukuliwe, wote wawili watakuwa na wanaelewa kwamba mkopo ulichukuliwa na ulikuwa unachukuliwa kwenda kusaidia biashara, na pengine biashara imefunga ama imeshindwa kudhibiti ama kulipa huo mkopo, na kwa hivyo hawana shida ikichukuliwa iuzwe ndio deni ilipwe. Kwa hivyo lazima hizo hatimiliki ziangaliwe vikamilifu na tuwe waangalifu sana kwa sababu saa ingine kunaweza kuwa na migogoro kidogo ya familia, lakini sisi kama wenye wanapeana mikopo hatujihusishi na hiyo.
Na biashara yao. Kwa hivyo hata muwapi ushauri hata iwapo wanataka kuwekeza katika biashara ambayo mnaona inaweza kufeli?
No, ushauri tunapeana, lakini kukiwa na mgogoro pande ya familia ama mzozo, hatupendangi kuingilia kwa sababu sisi tunaegemea sana sana pande ya biashara.
Naam. Mzozo, naam.
Tunawapatia mawaidha, tunaelekeza vile watafanya biashara na tunasupport hiyo biashara zao kabisa mpaka ziwe kubwa, ya zinawiri.
Zinawiri. Naam, tutakuwa tukienda mapumzikoni kidogo, tukirejea Mori atakuwa akituelezea kuhusiana na namna ya kusajili zile biashara, tujue mnafaa msajili kwa jina la mmoja au kwa jina la familia kwa ujumla, maanake kumekuwa na mivutano baadaye, mtu anasema kwamba mimi ni mmoja wapo ambaye anamiliki biashara hii, lakini jina ambalo lilitumika ni la mtu tofauti na mambo kama hayo. Kwa hiyo tuna mapumzikoni, mtazamaji, endelea kutazama NTV Sasa, tunarejea baada ya dakika chache. Naam, karibu tena mtazamaji, tunaendelea na makala yetu ya NTV Sasa kuendelea kuangazia suala la biashara zinazomilikiwa na familia. Natazama hapa kwenye mitandao ya kijamii naona baadhi ya kauli. Kuna mmoja hapa Jeremy Kima anasema kwamba kuna siku moja alianzisha biashara na ndugu yake, kisha baada ya muda wakala stock au wakala kile ambacho walikuwa wameweka. Na ni swala ambalo tumekuwa tukiliangazia na wageni wangu angalipo studioni, Moria, Peter na vile vile Wanjiru, swala la kukosa nidhamu, kwamba hakuna mwongozo, hakuna utaalamu fulani ambao unafuatwa, ni watu wa jamii moja, mtu akitaka kutoa hela fulani anatoa, anatumia kwa matumizi yake binafsi bila kuzirejesha. Nidhamu kama ile tuidumishe vipi? Maanake sasa tutafuta suluhu ni gani kuhakikisha kwamba hizi biashara zinafanikiwa?
Thank you, thank you, Dan. Unajua ni vizuri pia watu wajue, hakuna institution inaweza run kama hakuna rules and regulations. And hata pale katika ile kufanya ile biashara kwa watu wa familia, lazima kuwe na zile rules and regulations ambazo zimekuwa written down. Na kuna swali uliniuliza just before you went for the break.
Naam.
Ukauliza sasa hii mambo ya registration inastahili kuwa vipi?
Isajiliwe vipi? Naam.
Because hata hiyo ni moja ya ile issue ambayo ina contribute kwa hii conflict. Ni vizuri kwa maoni yangu, kuna kama ni biashara ya kifamilia, let it be an incorporated business. Isikuwe ni jina yangu ama jina yake. Tunaweza kuja hata na jina moja ambayo inakuwa this is a company, which is actually, there is the companies, the Kenyan Companies Act guides people on how to run such businesses, siwe za kifamilia ama ziwe za kinani familia. Kwa hivyo ni vizuri badala ya kuwa jina yangu ikuwe Moria Enterprises, tunaweza iweka inakuwa kama hii ni is an incorporated firm that is managed by law. Hata kama kuna zile vitu ambazo tunafanya hapa, lazima tujue hii ni biashara ambayo iko na mwongozo wake kulingana na ile sheria ambayo inafuatiwa kumanage zile biashara hapa nchini. Kwa hivyo hiyo ni moja ambayo inaweza kupunguza ile migogoro. Na kitu ingine ni vizuri pia tuangalie pia vile zile familia ambazo, I mean, zile familia ambazo zimeendeleza biashara mzuri, zimefanya kazi kivipi? What are some of those rules and regulations ambazo wameweka ikuwe mambo ya biashara tutahandle kibiashara na ya familia tutahandle kifamilia. Kama hakuna discipline and done, Hakuna kitu ya watu wawili, wachana hata na biashara peke yake, kama hakuna ile mawasiliano na kuelewana, hakuna kitu ya watu wawili ambayo inaweza nawiri. Kwa hivyo ni vizuri pia kuwe na zile rules and regulations ambazo zina govern ile biashara hata kama ni ya kifamilia.
Naam, wawe na ule mwongozo. Na pengine Wanjiru, sijui una mtazamo gani kuhusiana na hili? Unahisi kwamba ule mpaka unafaa uwekwe vipi kwamba tujue kwamba urafiki au familia unaishia, uhusiano unaishia mahali fulani na biashara inaingilia mahali fulani? Pengine kwa mtazamo wako na pia kwa tajriba ulionao katika masuala haya, ni mambo kama gani ambayo huwa yanafanikisha kule kuwepo kwa ile nafasi kwamba tukajua kwamba haya ni mambo ya familia na hayaingilii mambo ya biashara?
Ya kwanza ni kuwa na kitu tunaita family constitution, family business constitution. Yaani hiyo ni maandikizi ambayo yanasema kwamba hivi ndio tutaelekeza biashara, kukiwa na decision ambayo inafaa kufanywa, hivi ndio tutakubaliana, hivi ndio kama tunahitaji mtu wa kutusaidia kutoka nje akuje atusaidie. Yaani kukuwe na maandiko na watu waketi wakubaliane kwamba hivi kukienda hivi, hivi ndio tutafanya. Tukitaka hii suluhisho, sisi wenyewe hatutaweza kufanya hii suluhisho peke yetu. Wacha tuite watu wa nje waje watusaidie kusuluhisha hii mambo. Kwa sababu kulingana na venye nimeona hata kwa experience yangu nikiwa nafanya kazi kwa bank, unapata bibi anataka hivi, bwana anataka hivi, wazazi wameenda, watu wanataka biashara isonge in a certain direction, lakini unapata hata watoto wakubaliani kati ya hao wenyewe. Kwa hiyo hiyo kuwa na governance na constitution ambayo itaonyesha kwamba number one, tunataka kuelekeza biashara hivi, tukishindwa kuelekeza biashara hivi ama tukishindwa kufanya solution hivi, au ndio watu tutaita, tukuwe na a board. Unaona, board si lazima ikuwe ni kitu formal, hata inaweza kuwa watu naitanga twice a year, wanakuja wanasaidia, wanasema hapa tumegawanyika katikati, tunaweza saidiana aje, tusonge mbele hivi, tusonge mbele hivi. Na kuna watu ambao wanasaidiana huku nje, kuna family consultants, family business consultants ambao wako huko nje ambao wanaweza kuja kusaidia au watu kuweza ku make that kind of decision. So I think beyond hata ku deal na hao wenyewe wakiwa peke yao, waite watu wa nje ambao wanaweza wasaidia, na pia kuwa na strategy. Unapata kwamba mtu anajua kwenye biashara itakuwa in the next 6 months, lakini hajajitayarisha kujua nikikosa kuwa hapo nini itafanyika kwa hii biashara. Mimi kama mwenye biashara nikikosa kuwa hapo, mtoto wangu ataweza kuendeleza? Kama watoto wangu hawezi endeleza kama wako ng'ambo, nani anaweza kuja asaidie hii biashara kusonga mbele? Kwa hiyo kuwa na hiyo constitution ambayo ina detail kwamba one, hivi ndio tunataka kusonga, tukiwa na shida hivi ndio tutakubaliana na wasonge mbele.
Na umeangazia swala hilo la mipangilio sana, na pengine kuna wakati mwingine ambapo yule ambaye ni mwanzilishi au muasisi wa ile biashara anafariki, pengine awe ni baba mzazi, awe mama, ama mmojawapo wale wazazi ambao walianzisha, kisha akaiacha ile biashara. Katika mazingira kama hayo, biashara nyingi husambaratika na baadhi hupata kustawi. Ushauri wako ni upi kwa wale ambao pengine wanaweza kukumbwa na jambo kama hilo, walipangia awali au wanapokumbwa na dhoruba ndio waanze kujipanga?
Lazima kifo ni kitu ambacho kitapata kila mtu, tusikatae. Kama sasa hii kuna COVID. Katika hii ugonjwa wa COVID kuna kitu inaitwa keyman risk. Keyman risk ni kumaanisha mwenye hiyo biashara, mwenye ana make all the decisions, akifa hiyo biashara itasonga mbele ama itasonga mbele. Kwa hiyo ili hiyo keyman risk iweze kutolewa, number one, wacha huyu mtu aweze kuweka mikakati, aseme kwamba nisipokuwa hivi ndio hii biashara itaweza kuendelea. Kama ni watoto wake, ajue kwa hao watoto niko nao, nani anaweza endeleza hii biashara? Na pia ajue hapa ndio strength yangu iko yenye hakuna mtu mwingine ako nayo. Anaweza enda atafute hata kama ni competent people, waende waandikiane, hata kama ni kwa wakili, waweze kutumia kama ni consultant, atakuja awaonyeshe venye watapanga. Ndio huyo mtu hata akikosa kuwa, biashara haikufi. Hiyo ndio the purpose of succession planning. Na utapata zile biashara ambazo zina hiyo kitu inaitwa succession planning zinaendelea kunawiri hata mwenye biashara akifa. Lakini lazima kuwe na hiyo process, hiyo constitution nakwambia, au kukuwe na watu wa nje ambao wanaweza kuja wa support. Kama ni wakili aweze kuja support, kama ni the technical know-how, waweze kuandika watu ambao wako na hiyo knowledge, wako na hiyo information yenye itaweza kuendeleza biashara. That is very important. Lakini sio biashara zote zitaweza kuendelea hivyo, kwa sababu katika SMEs kuna wale wadogo, kuna wale wa katikati na kuna wale wako juu. Wale wako juu itakuwa rahisi sana kuendeleza, lakini pia hao wadogo washikane, wanafaa kujoin associations ambazo zinawasupport, wanafaa kuenda training. Training ni very important. Huwezi kuwa mjuzi wa kila kitu. Ndio wewe ni mjuzi wa katika that particular business, but you cannot be a jack of all trades. So being part of an association and a group, unaenda training, una involve your family, una involve outside parties who can come in and support. That adds a lot of value to the business.
Naam, asante sana. Wanasema pesa zinavunja milima, kwa hivyo ni vizuri tuangazie masuala ya pesa pia. Pita, unajua nasema lugha ya biashara ni faida au hasara, na ni masuala ambayo yanakumba familia na biashara ambazo zinamilikiwa na familia vile vile. Wakati mwingine unapata faida, wakati mwingine unapata hasara, na wanavyo jimudu katika nyakati zile inategemea sana kama biashara yao itanawiri au itafeli. Na sijui ushauri wako huwa ni upi pale ambapo pengine wamepata faida au pale ambapo wamepata hasara, faida wagawane au wawekeze katika biashara ipanuke, au unawashauri vipi?
Asante sana. Manufaa kubwa sana ya ile kitu inafanya biashara za familia zinawiri ni kwamba saa ile kuna janga kama hilo la faida ama hasara ama biashara za familia zinaweza kudhibiti hiyo jambo kwa haraka na kwa umaarufu zaidi kuliko biashara zenye hazimanajiwi ama haziangaliwi na familia. Na ndio naona duniani zile biashara zinanawiri zaidi ni za familia kuliko hizi za makampuni zenye ziko na watu sio wa familia. Na jambo lile ningetaka kuwaomba biashara za familia zifanye ni kwamba saa ile kuna faida, wanafaa wawekeze hiyo pesa ndio siku za usoni ama saa ile wanatengeneza hasara ama wanaingia wanataka kuexpand ama kufungua ama kuanzisha product mpya mpya za biashara zao, hiyo pesa ama hiyo hazina ama hiyo savings wanaweza tumia hiyo wakati. Na ndio hapo ndio ile challenge ama jambo kubwa linapatanga biashara mingi, kwa sababu ni biashara chache sana zinaweza kuwekeza pesa wakati wa faida. Wengi wanagawana hiyo pesa na shareholders, hiyo pesa inatumika, wakianza mpya mwaka wanaanza bila chochote. Inaitwa zero based balance, which is zero based budgeting, which is ile kitu ni hatari sana.
Wanasema kula ni kula leo, mla ni mla leo. Naam, lakini unaposema kuwekeza unamaanisha iwapo kwa mfano tuseme wana biashara kama tuseme ni nguo, wanatengeneza nguo kwa mfano, wapanue biashara yao au wawekeze katika biashara nyingine ili wawe na zaidi ya biashara moja. Sijui ushauri wako ungekuwa vipi wapo wamepata faida
Jambo la kwanza ni wafungue account ya savings. Watafute banki yoyote, wafungue savings, waseme 10% ama 20% ya asilimia 10 ama 20 ya faida yetu, hiyo ni savings account. Hilo jambo limetaja ni jambo lingine la manufaa sana kwa biashara, sana sana za familia, kwa sababu vile mwenzetu amesema kwanza kwamba kuwe na succession planning. Kwa hiyo succession planning kuna hiyo kitu ya inaitwa wealth creation. Kwa wealth creation unafaa uweze kuachia hiyo third generation njia mubadala ama njia tofauti tofauti za kuleta pesa. Ndio hata hii biashara ikiwa na shida, hii biashara ingine inalete pesa. Ndio kwa sababu hao wenye wanaachiwa, hao third generation shareholders ama directors sana sana ama kwa mara mingi wanakuanga na hawana ile uchungu ile ya vile biashara ilianzilishwa na mwanzilishi. Kwa hivyo wao tu wanataka tu kuona faida, faida, faida. Hawana ile kipawa ya kudhibiti ama kudhibiti sana sana hiyo janga la shida ya kukosa pesa. Na hiyo njia moja ya kuwa na additional income streams ama njia zingine za kuleta pesa ni njia moja au waanzilishi wanasaidianga sana hao watoto wao kuwa na additional income streams. Na pia advice ingine ni kuwaambia kwamba wajaribu wasisikize sana sana watu wa nje. Unajua watu wa nje wengine wanalete migogoro rahisi sana. Wanaweza kuwa wanawaambia, "Ai, hiyo pesa mnapewa hapo ni kidogo, mnafaa kuwa mnapewa pesa mingi," na kumbe hawajui biashara ndio inatoa hiyo pesa kidogo.
zaidi?
So hiyo ni njia, ni advice moja ningetaka kupasha ama kupitisha kwa
Na nitakuwa nikitaka kusikia Mori anafikiria nini kuhusu hilo, lakini kabla hapo wanapokuwa wakitia saini, maanake tunajua ukiweka akaunti iwe ni kwenye benki au shirika la akiba na mikopo kama hilo lenu, huwa mnaangazia masuala kama yapi? Kwa mfano sharti wote katika biashara kama ni familia, mama, baba na watoto wameshikania wote pamoja, wote waje watie saini ama wanachagua wawili watatu wanaokuwa ndio wanaoongoza?
ningetaka kuangazia vile mwenzetu amesema hapa kitu inaitwa family constitution. Family inaweza kuwa na kama family kubwa zingine zinakuwa na watu 10. Hao watu 10 wote hawawezi enda kwa bank. Wanafaa wakae chini au 10 waseme Mmoja wetu huyu ndio atakuwa na sign, huyu mwingine ndio atakuwa na anaangalia pande ya production ama pande anasimamia pande ya marketing, ama mwenye amefanya marketing ndio ataenda kusimamia pande ya sales and marketing. Mwenye amefanya maybe production management ana leadership skills anawekwa pande ya factory production ama maneno ya kudhibiti ama kuangalia masuala ya wafanyikazi wagawane majukumu.
Yaani wagawane majukumu. Na hiyo katiba ya familia inakubalika iwapo pengine kutakuwa na mzozo, akienda kotini pengine kuna mvutano ya biashara, hiyo katiba ya familia itakubalika kisheria?
Hapo ndio sijajua, pengine tunaweza pewa mwelekezo na wakili ama na Moria, yeye ndiye mtaalamu sana sana wa hiyo.
Naam. Na Moria pia labda naam, hilo ni eneo lake. Pengine na Moria ukizungumzia hilo, tulimsikia Wanjiru akisema kwamba kuna wakati unafika inabidi ualike watu kutoka nje waje kuwasaidia. Tulimsikia Peter akisema wakati mwingine wale wa nje wanaharibu au pengine wanasaidia ikilinganishwa na iwapo katiba yenu imeruhusu hilo. Mtazamo wako ni upi? Ni wakati gani tunaweza pengine kualika watu ambao sio wanafamilia waje kutusaidia kutatua mizozo ambayo imetokana na biashara yetu ya familia?
Good. Thank you, thank you, Dan. Kuna vitu tatu ambazo ningependa kuzungumzia kulingana na vile mwenzangu Peter na pia Wanjiru amesema. Kuna hilo swala la succession planning, kuna swala la strategic planning na kuna swala ya family business culture or organizational culture. Ukikuja kwa ili swala ya succession planning, unajua watu wengi huwa wapendi kuongea mambo ya kifo, lakini unajua, na hiyo ni shinda ya sisi wa Afrika sana sana. Hatupendangi kwanza ukienda uambie mzee tuanze kuplani, anaona ni kama unataka aende haraka.
Anataka afe.
Lakini unajua ni vizuri, there are some things that are obvious. Kifo ni lazima, na kwa sababu itakuja, na si kifo peke yake, you can even, hata unaweza kuwa na shida zingine, what we call incapacitation. Kwa hivyo ni vizuri kukuwe na ile succession planning ya kwamba, na nimesema succession planning ni ile ya kuprepare watu ambao watachukua mwongozo wa ile biashara ikiwa yule ambayo ako hapo sahii atakuwa mgonjwa ama atafariki, because wakati mwingine unajua kifo ama hata accident ama ugonjwa huwa ipigi hondi, inakuja. Kwa hivyo ni vizuri kuwe na mwongozo na iwe communicated. Unajua kuna hii kampuni ya PwC walifanya research mwaka jana na wakasema only 30% ya family businesses hapa Kenya siko na working succession plan. Kwa hivyo unaona zile 70 kwa saa hii huwa hasina, na kama hasina hiyo succession planning, yule mtu ambaye yuko saa hii akaja kuondoka, kutakuwa na ile some disturbance pale. Kwa hivyo lazima kuwe na huo mpangilio wa vile kazi itafanywa, I mean, vile leadership itachukuliwa kwa ile business kama wale wako saa hii wako. Kuna kitu pia wamezungumzia kuhusu hiyo family constitution. Unajua Dan na hata viewers, document yeyote ambayo mumeandika nyinyi wote na mkasign, it is enforceable in law. Itatumika pia kisheria. Na mmesema tukiwa na hii tunafanya hivi, tukiwa na hii tunafanya hivi. Hata hiyo kuna ile pia kuleta wale watu ambao si wa familia kuja kuwasaidia. Hiyo ni it's actually part of succession planning, kwa sababu umeangalia ndani ukaona, tuseme kama ni, unajua tunasemanga mzee kila wakati, lakini unajua hata wamama huanzisha biashara. Tusisahau hiyo. Actually kwanza wanasema biashara hapa Kenya zile zinaraniwa na wamama ni kama they are doing better. That's something that maybe we can prove another day. Ni vizuri kukuwe na ile constitution inasema in case of this huyu ndio atafanya. In case kama vile Peter amesema, kama ni maybe bank directives, maybe two to sign so and so or three to sign for any transaction. Kitu ya pili ambayo ningependa kuongelea ndani ni kitu inaitwa strategic planning. Unajua strategic planning huwa inaongoza biashara itakuwa wapi miaka ijayo. Na many times we can do 5 year planning ama tunaweza pia fanya 10 year planning. Ndio hata kama watu wengine hawako, unajua tusifanye kazi ni kama tuko immortal, yani ni kama hatutawahi ondoka ama tutakuwa na ile nguvu ya kufanya kazi kila wakati. Wacha tukue na strategic plan ambayo inaonyesha wale ambao wanabaki tulikuwa na vision gani, tulikuwa tunaenda wapi. Ndio hiyo biashara hata kama huko miaka 10 ama miaka 5 inaendelea mzuri. Wale nao watakuja pia wanatengeneza tuseme ya miaka ingine 10. Jambo la tatu ni hiyo pia wenzangu wameongea kuhusu kitu inaitwa organizational culture. Unajua culture ni muhimu sana. Culture ni vile watu hufanya, mitindo na mienendo.
Mitindo na mienendo yao.
Sasa unaona Tuseme issue ya trust. Trust is part of culture. Ni vizuri pia tuaminiane kama watu ambao wanafanya biashara. Tusipoaminiana, mimi nitakuwa naenda naongea na supplier huko, namwambia wewe ukienda usiseme ni mimi. Na tumeona biashara mingi zimekufa hivyo. Kwa sababu is an internal person, akishapeana tuseme contract huko yake itasukumwa ilipo hata na bei ambayo ni ya juu zaidi, kwa sababu ni mtu ambaye ni wa familia. Hapo utakuwa umevunja ile trust, and mistrust can easily kill not only a family business, even a non-family business. Kitu ingine kwa culture ni ile pia wameongelea kuhusu ile tunaita employee empowerment. Unajua ni vizuri pia upee wale employee wako ile empowerment tunaita kuwawezesha, hata ku make decisions hata wakati hauko ama unajua kuna wakati mwingine unaenda kwa hizi biashara za familia ni kubwa, kuna mtu mmoja asipopatikana hakuna kitu itaendelea, lazima atafutwe because you have not empowered your employees to make, of course, some decisions.
Kuwawezesha, naam, kuwawezesha, kuongeza ujuzi na vitu kama hivyo. Naam. Naam.
Kwa hivyo ni vizuri pia family businesses iweze kusaidia wale wafanyikazi ku make some decisions ndio biashara ziweze kuendelea. Na jambo ya mwisho, Dan, ni ile kitu tunaita involvement. Onyesha employee ile vile biashara inaendelea. Onyesha watoto wako vile biashara inaendelea. And also the aspect of mentorship. Waonyeshe. Usiwe kila kitu unafanya peke yako kila wakati.
Unawafanyia, ni vizuri kuwaonyesha. Naam, asante sana.
Thank you.
Zimesalia kama dakika 2 hivi, nitawapa fursa kila mtu kutoa kauli yake ya mwisho sekunde 30. Wanjiru, nitaanza na wewe tukimalizia kwa sekunde 30. Kauli yako ya mwisho ni ipi kuhusiana na mada yetu?
Ningependa kusema kwamba family businesses ziko very important, yani ziko na maana sana kwenye hii Kenya yetu. Na kwanza kila mtu amezungumzia, sisi sote tunakubaliana kwamba succession planning muhimu.
Na nadhani tumempoteza Wanjiru akitoa kauli yake ya mwisho, samahani hapo. Pita, kauli yako ya mwisho tukimalizia.
Asante sana. Jambo lile ningetaka kuomba wazazi ama watu wote wale wanafanya biashara sana sana huku Afrika wajaribu kulete watoto wao, mabibi zao na watu wa familia kwa biashara zao. Unajua kuna hiyo desturi ya wanaume wengi wa Kiafrika kwamba saa ile umeaga ndio watu wanajua ulikuwa na plot Naivasha, ulikuwa na plot Kisumu, Mombasa. So unaacha jamii na jukumu kubwa la kujaribu kutafuta mahali ulikuwa umewekeza mali yako. So naomba tuige mifano ya hizi jamii zingine kama za Kihindi. Unaona mtoto wa nursery, wa primary, wa secondary akitoka shule saa ile aendi wakati wa likizo au kwa biashara anafunzwa desturi na mienendo ya hiyo biashara. Ndio hata siku ile mzee atakuwa ameelemewa sana na kufanya biashara, watoto wake wanachukua jamii.
Unaweza kuendeleza.
Na pia nawaomba youth na vijana wale wanaombwa na wazazi wao wafanye biashara, tafadhali sikiza mzazi, kuja soma maneno ya biashara. Hiyo biashara hata si ya mzazi, ni yako.
Ni yako. Naam, asante sana.
Asante sana.
Asante, zimesalia sekunde 10 pekee Moria.
Asante Dan. Yangu ya mwisho ndani na pia viewers, mimi ningeomba serikali pia tukuwe na policies ambazo zimetengenezwa kusaidia hizi family businesses. Zote tumesema umuhimu wake. Tukingoja tu zinakufa, hata nchi yenyewe ina lose, the economy itself ina lose. Kwa hivyo ni vizuri tukuwe na policies ambazo zinasaidia family businesses kuweza kuendelea mzuri, hata upande wa mikopo, hata upande wa kunawiri hata wale founders wakati hawako. Kwa hivyo ni vizuri, naomba serikali pia ione ni jinsi inaweza saidia hizi biashara.
Asante. Ibuni sera na miongozo. Na asante sana, ni Moria Kaibunga ambaye ni mtafiti wa masuala ya biashara zinazomilikiwa na familia. Asante sana. Peter Macharia, meneja mkurugenzi na vile vile afisa mkuu mtendaji wa Jijenge Credit. Shukran. Na vile vile tumekuwa naye Wanjiru Kabaru ambaye ni afisa mkuu mtekelezaji katika SME Link International. Tulimpoteza akitoa kauli yake ya mwisho, lakini tulimuelewa, alisema kwamba anaunga mkono biashara za familia. Tulipata kauli yako Wanjiru, na samahani kwa hitilafu hiyo. Mimi ni Daniel Mule, la ziada sina. Tumekuwa tukiangazia masuala ya familia na biashara zinazomilikiwa na familia. Tunatamatisha makala yetu kwa sasa, lakini saa 7 kamili mwenzangu Zina Bismail atakuwa akirejea kwa taarifa kamili kwa lugha ya Kimombo. Endelea kutazama NTV.